Alhamdulillah kwa Prince Dube leo kuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii msimu huu kupata hat-trick. Wamecheza wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi. Leo Prince Mpumelelo Dube ameweka hat-trick yake ya kwanza na ya kwanza kwenye ligi. Sijui kama mnaelewa vizuri. Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani wamerukaruka watu hapa. Prince Dube leo amekuwa mchezaji wa kwanza kapiga hat-trick. Tunasema pia alhamdulillah. Yale maono tuliyoyaona Mungu ameyajibu. Mnacheka kinafiki. Mnacheka kinafiki, ya mjui. Yale maono tuliyoyaona tukasema tufanye maamuzi magumu, Mwenyezi Mungu ametulipa leo. Prince Dube ameweka tatu. KMC Nilikuwa naangalia mechi Azam Max, Baraka Mpenja akasema welcome to KMC Complex Prince Dube, akasema hapo hapo ndo kwenyewe.
Ni sehemu sahihi.
Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja kwa kizungu, karibu KMC Complex Prince Dube. Angekaa kule Dube msimu ungeisha bila hii machoni kama watu wewe, msimu ungeisha bila goli. KMC Complex. Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini, lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence. Hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana sasa tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawengi mawengi hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tatu muhimu. Tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kuweni wa kweli, leo hamjaiona gusa achia twende kwao. Dakika 20 za kwanza hamjaona? Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli. German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende. Leo imeanza kuonekana kidogo, dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha alibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake, na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off, kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Kama mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema
Unaona mazoezi haya?
Yaani mpira umeisha, mazoezi yanaendelea.
Haya anatakiwa afanye mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa. Lakini bahati mbaya uwanja hauna taa.
Si adhabu hiyo mwenyekiti.
Eh? Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Dodoma jiji. Na Said Ramovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana. Hamna. Yupo sana.
Hali mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi. Lakini leo mabao matatu. Kwa wewe faraja kiasi gani kuona ile tano?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri, tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia, na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza. Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje? Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea, kamaliza kutapika achia clip. Alimtegea yule kaachia clip. Na yule mchungaji na mimi nataka niende. Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda. Lakini uzuri Dube akupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake. Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi. Tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa kamaliza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndo mwendelezo.